Okay, kwa majina naitwa Anifa Taki, mimi ni msanii na tuko hapa Lang'ata kwa mazishi ya bibi yake ndugu yetu Makokha. Na tuko hapa kwa sababu ya nini? Tuko hapa kwa sababu Makokha amesimama na sisi sana, tumefanya naye kazi kwa muda mrefu sana na ni rafiki wetu mkubwa, na ndio maana tuko hapa siku ya leo kupumzisha bibi yake, na tunashukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu azidi kupatia familia yake nguvu na awajalie, na pia tuko pamoja sana.
Kwa majina naitwa Reverend Naomi Nyongesa na tuko hapa kwa kumsindikisha mke wa Makokha. Makokha amekuwa kielelezo kwetu sisi wote. Hata mimi kukuwa na hamu ya kuact niliona Makokha, na hata yeye ndiye alinipeleka katika seti ya kwanza. So Makokha tunamuombea, naombea hiyo familia, najua naelewa kwa sababu kumpoteza mtu aliye karibu kama mume wako ama mke wako inakuwa ni jambo ngumu sana. Wengi hata kupona inachukua muda. Hata na mimi mwenyewe nimepitia kwa hayo maneno. Mume wangu alikufa 2007 na ilinichukua muda wa miaka mingi ndio nikapona. Na ninaombea Makokha Mungu amsaidie ili afanye nini? Apone. Hata familia yote ipone, hata watoto wote wapone, marafiki wote wapone. Ni hayo tu, Mungu awabariki.
Amen. Kwa majina ninaitwa Rachel Lesit, mimi ni msanii, kwa jina ya usanii ninaitwa Sanaa. Tuko hapa kwa sababu ya kuzindikisha mke wa Makokha. Makokha amekuwa mtu wetu wa karibu na yeye ndiye amekuwa mstari ya mbele kukuwa pamoja na sisi, ndiposa tuko hapa na bado hatutamwacha, bado tutashikana na yeye na watoto wake na tutakuwa pamoja na yeye wakati wa shida na wakati wa raha. Lakini yote tunaambia Mungu ni asante kwa kila jambo, tunashukuru na tunaambia Mungu asante. Asanteni.
Majina kamili naitwa Lawrence Gwako aka Kokoto Lijodi aka MC Cox ule wa mistari. Tuko hapa Lang'ata, tumejumuika wote kama familia ya wasanii ili kuweza kumfariji mwenzetu Matayo Kea Msagani aka Alphonse Makokha Makacha katika wakati huu ambapo amempoteza mke wake, pin namba yake. Ni uchungu sana wakati mtu amepoteza pin namba yake. Ni vyema kama familia kusimama naye, na ndio maana sisi kama wasanii tumesimama na yeye. Makokha amekuwa kama role model, tumetembea na yeye miaka mingi. Kwa hivyo tunazidi tu kusema ni asante kwa wale wote ambao wamefika, na kwa familia pole. Mwenyezi Mungu awape nguvu katika wakati huu mgumu, na Mungu awabariki sana. Na kwa wale watu wa Western, mumewakilishwa, lakini sitatuma salamu saizi, tatuma salamu siku nyingine.
Kwa majina naitwa Miriam Osimbo ama Nanjala actress. For sure, for the love that we have for Makokha, that is the reason why tumekuja kuomboleza na yeye. Makokha ni mtu wa nguvu, nimefanya kazi na yeye pale Hullabaloo Estate, na najua alipenda sana bibi yake na alipenda sana familia yake. Tumekuja kumfariji. Najua Mungu ndiye atakaye kufill hiyo gap. It will only take God, because I know the pain of losing someone that you love. Because even me, I lost my mom in 2021, and till date, at times I find myself mourning. So I know it's not an easy journey, but God will comfort him, God will walk with him, with the children, and God will fill that gap. Makokha, if you'll come to see this clip, just know we love you. We love you so much, and we will stand with you.
Yes.
In pain, we will be there. And that's why we are here. And that we have that unity, and I pray sisi kama wasanii tutazidi kuwa na huo umoja wa kusimama na mwenzetu.
Na tunamuombea, tunamuombea.
Mbarikiwe. We love you, baby face.
Tunakuombea.
Jamani, tumeshukuru sana kwa vile mmetuitika katika hichi kilio cha mke wa Makokha. Tangu mkewe alipofariki tumekuwa tukikutana pale nyumbani kwake, tukikusanya pesa, tukifanya mambo yote yanayohusu matanga, lakini leo ndio tumefika kilele. Na kilele ni hapa Lang'ata ambapo tumekuja kumpumzisha, na tumeshukuru sana wasanii wote, maana wasanii wote wamekuja kwa fujo. Kama mnavyoona hapa ni wale wachache weko, na kule nyuma wako wote kutoka kila kipindi. Na tumeshukuru sana, tumesema ikiwa muungano wa wasanii wa Kenya watakuwa hivyo, Itakuwa hakuna siku tunaambiwa amekufa akiwa maskini ama amekosa pesa ya kuzika, tuchange ama tufanye nini. Lakini leo mumeona mtu asiende kupeleka urongo huko, sijui hatukuwa na pesa ama tulipata wapi pesa. Tulikusanya kama wasanii na tukamstiri mke wa Makokha. Na wote wasanii wetu, mtu yote akipatwa na shida, naomba tuungane pamoja, tunamsaidia.
Yes.
Tusiwe tunawaachia mizigo, na kusema kweli pesa tunazo. Sijui kwa nini watu wanapenda kutuharibia jina wakisema wasanii maskini. Sisi si maskini.
Ukweli.
Sisi ni watu tumejiweza.
Yes.
Kwa hivyo wasanii tumeungana, na mumeona hata nyinyi watu mlikuwa hapa Lang'ata vile tumeungana. Wa kutoka Inspector Mwala, wa kutoka National Theatre, wa kutoka Vioja, Vitimbi, stesheni zote zilikuwa hapa na wasanii wote walikuwa hapa na mumewaona.
Stesheni zote kwa jumla.
Kwa hivyo tumeshukuru sana. Na nyinyi mkisikia tunaitana pia watu wa nje, mtuunge mkono. Msiseme hawa watu kila siku ati ni maskini hawana kitu. Kujeni mtuongezee zile tuko nazo.
Yes, of course.
Tafadhali msituharibie jina.
Yes, yes.
Sisi si hatuombagi ombagi sana.
Yes.
But kifika mahali pa kuitisha tunaitisha, maanake saa ingine pia maji uzidi unga, ukaomba kwa
Hata president huchangiwa.
ukaomba unga kwa jirani ndio uongeze wako ndio uwe mzito. Kwa hivyo tafadhali tukiitana, hata viongozi wetu, mkisikia msanii ameaga, jamani, msanii ni binadamu.
Yes.
Kwa hivyo mkisikia mnaitika kilio na sisi tunaitika.
Msingoje waage, patieni hawa wasanii do kama wako hai.
Wakiwa hai.
Mbona unataka kwenda kumchangia mtu akiwa amekufa? Sisi wasanii pia tunahitaji kupatiwa tukiwa hai.
Ndio.
Kwa nini mnatuambia hapa ati
Tuzikule.
Ati mpaka.
Mama Kai amekufa twendeni kwa mchangie? Nichangieni saa hii.
Bas.
Hakuna cha nimekufa ndio nichangie.
Give me my flowers when I can see them. Yes.
Yes, and when I can smell them.
Yeah. And when I can smell them.
Hata mimi.
Yes, you know, like a rose, this one you smell.
Yes, now.
Do we want our flowers now, not when we are down there.
Yes, that's it. Na tumeshukuru sana.
Yeah. Na tumemaliza.
Umefanya vizuri kuja kutuhoji ndio upate uhondo wetu.
Kuna swali moja tulikuwa tunataka kuuliza.
Uliza ujibiwe.
Mama Kayai, tulionaga Mzee Ojwang alipasiki miaka mingi ilipita. Mshaikuwa na kitu kama ukumbusho wa Mzee Ojwang pale Lang'ata, jua ziko pale chini?
Na bawe na
Ndio tunataka kuifanya sasa.
nipigie.
Sasa ndio tunataka kuifanya.
Haya.
Aha.
Tunataka tu tupitie hapo kwanza tumsalimie
Yuko tu pale. Wewe umepita hapo ukamsalimia?
Wednesday tunakuja hapo kuweka maua.
Wednesday tarehe 12
Tunakuja hapo kuweka
Oh, Wednesday.
tunakuja kuweka maua.
maua hapo.
Next week.
Hii mwezi.
Yes.
Next week Wednesday.
Next week Wednesday.
Tunakuja kumtembelea Mzee Ojwang.
Wednesday tunakuja hapo kuweka maua.
Amelala pale mbele pale.
Pale hivyo.
Na waizi walifanya makosa kung'oa reli za Mzee Ojwang za kaburi. Tunawapatia onyo, tutaenda kuwaletea balaa pale ulipeleka hiyo reli, utaenda uibebe na mgongo urudishe.
Hawana adabu, hawana adabu.
Watazirudisha kama wamezibeba na mgongo.
Si vizuri kumwadhibu mzee akiwa hai.
Tulionaga hiyo kaburi ya Mzee Ojwang ilikuwa imefensiwa vizuri, lakini saa hizi chuma zimeng'olewa.
Wakaiba hizo, si waliiba? Na hao watu watarudisha, wamebeba kwa mgongo.
Wenyewe watakuja kuzirudisha hapo hapo.
Watutafute na watatupata.
So umesema date 12 ndio itakuwa ukumbusho wa Mzee Ojwang.
Yeah, tutakuja kuweka maua.
Tunatakuja kuweka maua hapa kaburini tukimuombea.